Tazama, kumbuka kwamba maisha yanapangwa na Mungu. Kumbuka kwamba maisha yanapangwa na Mungu. Hakuna wezaye kupanga maisha ya mwenzie. Hakuna wezaye kupanga maisha ya mwenzie.
Naam, asante. Hakika maisha yanapangwa na Mungu, hata uhai wetu unapangwa na Mungu. Hivyo hivi katika wakati huu wa majonzi makubwa, tukiwa tunamlilia mpendwa wetu Askofu Efrahimu Mwansasu, mwimbaji nguli wa nyimbo za Injili hapa Tanzania, Afrika na dunia nzima, mwana Mbeya, mtoto wa Isanga, ambaye tulimpenda lakini amenyamaza kimya. Ndivyo hivi tukiwa natoka kupokea mwili wake kutoka kule Dar es Salaam, eneo hilo la sheli la Lake Oil, mwili wake Mwansasu umelala kwenye gari maalum. Hakika ni majonzi makubwa. Bwana aliyetupatia Mwansasu ndiye aliyekubali kumchukua. Hivi ndivyo tunaelekea nyumbani kwao Isanga kwa ajili ya ibada itakayofanyika uwanja wa michezo wa Isanga, ambako ndiko alicheza sana mpira enzi za ujana wake. Hatimaye mchana huu tutampumzisha kwenye makaburi ya Isese. Bwana alitoa na tena ametwaa, jina lake na libarikiwe. Amen.